Tupo sasa na Chiku na shangazi yake hapa ambaye alikuwa amemwelezea toka mwanzo. Hawa wako pamoja, lakini mjomba mtu ndio yuko nyumbani kwake pale, lakini tukamfuata tukaongea naye jinsi alivyofunguka. Chiku hapa ataeleza hapa. Shangazi mtu anasema kabisa kwamba yuko tayari kuondoka na Chiku wakaishi pamoja. Sasa atatuambia hapa Chiku, maana hatukumuuliza hilo swala kwamba je, yuko tayari kuondoka na shangazi mtu wakaishi pamoja, amwache mjomba wake eh? Kama hivyo. Chiku, umemsikia hapa shangazi yako ambaye ni mchumba wako mwenyewe sasa kwa mambo ambayo umeyafanya, ni tuseme mchumba, sio mpenzi. Umeongea vitu vingi, kaongea hapa kwamba yuko tayari aishi na wewe, na wewe hatujapata hilo jibu kwamba wewe je, upo tayari kuishi na shangazi yako ufanye kama mke?
Kwa mimi sasa hivi sina maisha, nisikufiche tu. Mimi kama akinizingatia kibunda, akinipa maisha, anifungulie biashara, kwa sababu mimi mjomba wangu alinileta kwa lengo la kunitafutia kazi, kazi hajanitafutia. Mimi ni nani nikatae? Na utamu nishaupata. Siwezi kukataa chochote. Hicho mimi niko radhi kwenda naye, mradi tu anizingatie maokoto na nini. Tufungue biashara tufanye. Fresh mimi naishi naye.
Mjomba wako tumeongea naye, lakini pia naye amesema kwamba yupo tayari, alikuwa anakuwekea kwenye mipango mizuri tu ya kazi, ila wewe umeshindwa kuvumilia. Alikuwa anaweka mtaji wake vizuri, pesa anakusanya ili afungue duka la spare vifaa vya magari na pikipiki.
Hivi nikuulize swali. Miaka 4 mnaweka mipango gani? Na wakati mimi kanitoa kijijini kwa lengo la kunitafutia kazi. Kama nilivyokuambia mara ya kwanza. Miaka 4 hiyo kazi gani ambayo unaitafuta haipatikani?
Na alikuwa anasema hataki kufanya kazi kama ya kwake kwa sababu kazi zake zina changamoto nyingi.
Siku zote ndugu anapenda ukiwa unakula kwake, unalala kwake, anafurahi sana. Ila afurahi upate. Labda aliona akinitafutia kazi mimi nitamzidi. Na mbona hajanitafutia kazi nimemzidi?
Umemzidi nini?
Nimemzidi.
Umemzidi kitu gani?
Wewe nimemzidi.
Umeshinda unachokiona.
Na wewe ni mjomba wangu lakini nimemzidi sasa hivi. Sio mtoto huyo hapa ananing'ang'ania. Ana ujanja. Hana ujanja tena kwangu. Japokuwa mimi mjomba amekataa kunizingatia fresh, mimi siwezi kumlaumu kwa sababu sikujua hasa alizozipitia, si unajua? Lakini mimi kilichoniuzi kwake ni uongo. Alinidanganya atakuja kunisaidia, lakini hadi leo uongo mtupu ambao.
Sasa wewe unazidi kuongea vitu kama hivi, huoni kama vitamkelesha, vitamkasirisha akisikia kwamba unajiamini kwamba umemzidi, kwamba umemfanya mke wake akupende wewe, yeye asimpende? Na wakati yeye ameshakusamea, amekwambia yupo tayari muishi tena pamoja, haya mambo ameshasamea.
Hilo swali kweli kwangu ni gumu kwa sababu mimi sijali atakavyojisikia. Mimi nilivyokuwa nasikia maumivu toka amenileta hapa, namueleza na nijibu shit tu. Huwa asubiri. Mbona kwa haraka? Huku mimi nazidi huku kupata tabu, sina pesa mfukoni. Hivi mimi nitafurahiaje maisha huku sina hela? Basi niruhusu nikatafute mimi mwenyewe kazi. Hapa mjini utapotea, unaenda kutafuta kazi wapi?
Kwa hiyo ulikuwa unakaa ndani, unalala ndani, shangazi yako anakupikia, anafanyaje, mnaingia chumbani, mnaoga. Yaani ndio ulikuwa una enjoy hivyo na wewe unaridhika kuto kwenda kutafuta kazi yote kama mwanaume.
Ndio maana nimekwambia, nilijaribu kwenda kutafuta kazi. Shangazi si huyu hapa shahidi. Alikuwa ananikatalia.
Anakukatalia yeye.
Mjomba ananikatalia nisitafute kazi. Ananiambia mimi ndio nimekuleta mjini. Hapa mjini sijui matapeli wengi. Na nini, nikamwambia miaka 4 kazi hiyo hadi leo unaniambia utanitafutia, sijui utanitafutia wapi kazi hiyo? Hadi leo sina cha kazi wala nini.
Shangazi mtu unamsikia hapa? Kijana anakuambia amekukamata, ujiwezi kwake.
Namsikia, ila sio kweli. Ni maamuzi yangu na moyo wangu na upendo wangu. Moyo wa mtu ukishachoka umechoka, ukikinai umekinai. Kwa Hiyo akijiaminisha hivyo afu anifanyie mambo mabaya nisikinai, hapana.
Bwana, unasikia? Wewe unamfanyia mambo mazuri. Kwa hiyo ukimfanyia mambo mabaya na hichi unachokiongea,
Muulize anaweza kuniacha?
Unaweza ukaja kumwacha siku moja.
Inategemea na vitendo vyake atavyonifanyia. Akinifanyia vibaya kumwacha kawaida, akinifanyia vizuri nitamwachaje sasa? Siwezi kumwacha kama akinifanyia vizuri. Lakini kwa kawaida binadamu tunapofanyiwa mabaya ndio tunaacha kitu.
Sasa kuna jambo lipi baya ambalo mume wako amekufanyia mpaka unataka umwache uende kwa mjomba wake?
Hapo tena ni nyuma. Siwezi kuongea hiyo. Siwezi kuongea hiyo kabisa.
Mjomba, unahisi umemfanyia kitu gani shangazi hapa mpaka akate tamaa kabisa kuendelea na mume wake? Wewe unasema umemkamata. Unahisi jambo gani ambalo unamfanyia mke wa shangazi kwa mjomba wako?
Mwenyewe anaelewa. Sio kila kitu tuweke bayana hapa mbele za watu.
Mbona muda ule ulikuwa unaongea vingi? Sasa hivi mbona unashinda?
Sio nilikuwa naongea vingi. Kuna baadhi ya vitu nitaongea ambavyo vinaonekana, ila kuna baadhi ya vitu ambavyo havitaki kuonekana mbele za watu. Ndio. Siwezi kuviweka vingine bayana hapa. Ila jua kuna vitu nimemfanyia ambavyo kwangu hawezi kufurukuta yani.
Bwana, haya. Kuna muda uliongea pale uko peke yako, hakuwepo hapa shangazi mtu. Uliongea vitu vingi sana. Nimemuuliza amegoma kujibu. Na kuuliza tena hapa mbele yake. Ulisema kwamba halikupa hadi kinyume na maumbile.
Ndio. Zilikuwa ni hasira, ndio maana niliamua kusema kila kitu, kwa sababu mimi naye nilimjua naye ni mbaya, labda ndo kanifanyia mpango na mimi mjomba anifanya nini? Kunipiga. Ila baada ya kuona yuko pamoja na mimi hadi najutia kwa nini kile kitu nilikisema. Lakini kuna ukweli.
Kuna ukweli.
Ukweli huko.
Huwezi kuongea kitu ambacho hakina ukweli, sio?
Siku zote mtu akiwa na hasira lazima haongee kitu ambacho kipo yani. Ndio maana unaona hata watu tukigombana, kama ulikuwa na siri yangu lazima utaitoa. Iko hivyo.
Unahisi hizo pia ndio sababu unahisi kwamba shangazi yako anakupenda sana kuliko mjomba wako?
Hayo tena mambo mengine sasa ndugu yangu. Usije kunichonganisha hapa nikaacha dodo huko nimeharibu na huko tena niharibu mara nyingine. Itakuwa mtihani ndugu yangu.
Utakuwa huna pa kukimbilia.
Sina. Hapa sina ndugu mwingine zaidi ya mjomba tu hapa. Wenzangu wengine wapo wote wako bush kijijini.
Shangazi mtu anachokiongea ni kina ukweli ndani yake.
Sijui hata nisemeje, kwa kuwa mimi sio mwongeaji na sipendelei kuongelea mambo ambayo hayana maana, kwa sababu hata nikiongea simfaidishi mtu yoyote.
La, unapata mwenyewe.
Ndio. Kwa hiyo siwezi kuongelea mambo ambayo ya sisi tukiwa wawili nikajaza bayani mbele za watu, siwezi.
Haya, mume wako akiamua kukufanyia vile ambavyo anakufanyia mjomba wake hapa, upo tayari kurudi?
Sasa tatizo
Akasema labda hiyo kazi aiache, asiwe anaenda huko anasafiri, atafute kazi hapa hapa nyumbani.
sasa kashachelewa na kuharibu kaharibu tena, atafanyaje tena? Na mimi sipo kwake, atanifanyaje? Hapo amechelewa.
Sasa wewe hukuwahi kumwambiaga vitu ambavyo unavipenda?
Sasa unajua wakati mnaanza mahusiano mengi ndio yanaongeleka, lakini mkiendelea huko mbele. Kwa hiyo kama mwanzo huko nishamwambia wakati tulikuwa ndo bado penzi paja tia neno usutwe, lakini yeye yupo busy sasa hivi na kazi zake. Na siamini kama eti anavyosema kwamba hajawahi kunichiti. No, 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 nakataa mpaka kesho. Yaani nipige kidogo kidogo mpaka nife kwa jinsi alivyo. Alafu sina mchepuko wote, wala nipige kidogo kidogo mpaka nakufa.
Ushai kuona dalili yoyote kwamba huyu kweli mwanaume wako anakuchiti huko nje anapotoka?
We kwa uwe Samule uache kunani, hata akili na wewe haikupi. Hivi kweli na nimeona sana, sisi ni wanawake tunajua. Namfahamu sana vizuri. Akiwa na mtu na akiwa hana mtu, namfahamu. Kwa hiyo natambua naye, japokuwa hawezi kuwa na wawili, watatu, wanne, ila wawili pamoja na mimi tukawa wawili yupo.
Okay.
Lakini tatizo lake ni msiri na pia ana heshima ambayo haina maana.
Chiku, unampenda shangazi yako?
Yeye ndo kanibikia. Mimi nampenda sana. Kwa sababu yeye ndo mwanamke wa kwanza mimi kufanya naye mapenzi. Sijawahi kufanya mapenzi na mwanamke mwingine hadi leo. Ni yeye ndo wa kwanza. Kwa hiyo nampenda sana.
Unamshauri mjomba wako akuachie tu mwanamke?
Sasa hapo unanitia ugumu wa kujibu kwa sababu wewe ni mjomba. Siku zote wanatakiwa kidogo, hata kama kuna baadhi ya vitu hajanitimizia, heshima iwepo. Kidogo tu nimheshimu. Sawa, nimefanikiwa kumteka shangazi, lakini sio nimvunjie heshima yani. Ndio.
Nimekuuliza hapo tayari ushavunja heshima. Unampenda umesema kwa sababu wewe ndo mwanamke wako wa kwanza kufanya naye tendo la ndoa na bado umeshatokea kumpenda na hujawahi kufanya tena sehemu yoyote tofauti na shangazi yako kwa jinsi unavyosema. Sasa je, mjomba wako akikwamua kukuachia huyu mwanamke uko tayari? Na akasema bwana sasa mimi namwacha nampa talaka huyu mwanamke na yeye atafanya process yote ya kusema labda wafungishe ndoa nyewe.
Amwache mara ngapi? Sikishaachwa tayari. Mwanamke hapa kashamwacha. Nipo naye mimi. Kwa hapo unachoweza unaweza majibu. Kwa sababu kashaachwa.
Bado hajaacha, amesema yupo tayari arudi mwanamke wake, hajampa talaka.
Huyu hayuko tayari kurudi. Ndio hivyo.
Kwa hiyo upo tayari mjomba wako kufungisha ndoa na shangazi yako?
Mimi nipo tayari. Nipo tayari kabisa.
Ndoa ifungwe.
Nipo tayari kabisa ifungwe. Mimi kama akipewa talaka mimi nakubali kufungisha.
Wewe unatuambia kwamba yeye ndo kaacha, lakini mjomba wako bado hajaacha. Kwa hiyo ina maana wewe huko tayari. Ina maana mjomba wako akisikia kwamba wewe upo tayari kumuoa shangazi yako, akitoa baraka, wewe upo tayari. Sababu mjomba ni kama mama sasa hivi kwako.
Mjomba ni mama, sio kama. Mjomba ni mama. Yeye kasoro yake yeye anyonyesha. Yeye ana maziwa. Mimi akitoa baraka tena fresh yani, tashukuru kishenzi yani kwa sababu nimeshaelewa kabisa hapa, nimeelewa yani. Kwenye penzi la shangazi hapa sisemi chochote yani. Najua.
Chiku una mambo. Shangazi, unampa nini? Au ndio hivyo ambapo mjomba wake humpi?
Hakuna ninachompa chochote zaidi ya upendo.
Haya, nimemuuliza hapa mjomba kwamba mjomba wake akiruhusu nyie muoane, nyie muachane na wewe mtakuwa tayari. Akasema yupo tayari. Na wewe una maana upo tayari.
Kuoana tutaoana sisi kwa kutaka sisi wenyewe, lakini sio yeye atupangie kwamba muoane sijui mfanyeje. Ni sisi wenyewe mapenzi yetu, sio tena yeye.
Sasa nyie mnataka muoane au muendelee tu kuishi tu kama mlivyokuwa mna enjoy?
Kwa upande wangu mimi sina process za kuchezea. Yaani sina process za kuchezea wanaume. Naachana na mtu na kuwa na mtu. Alafu mimi bado nazaa, sina miaka 50 ya kufunga uzazi. Kwa hiyo nitaoana naye na nitazaa watoto, maisha yataendelea.
Sasa una maisha yoyote tayari ambayo umeshajiandaa?
Maisha ni haya tuliopo nayo sisi. Tupo wazima tu, tunaweza kufanya kazi na mambo mengine yakaendelea. Ili mbali tu tupo wazima basi.
Mjomba hapa hana kazi bado. Na wewe ulikuwa unategemea mume wako akienda kwenye kazi akuachie hela ya kula ndio mfanye matumizi. Kwa sasa hivi itakuwaje?
Mimi ni mwanamke, alafu pia sijalegea kivile yani.
Yaani tunataka tufahamu mwanzo utaanzia vipi au ulishajipanga?
Nitafanya biashara, nina hela ya kufanya biashara. Kwa hiyo tutafanya wote biashara moja. Kama yeye yupo tayari, tunafungua hata genge, tunafanya biashara, mambo mengine ataendelea. Hata akina Mo alianza hivyo hivyo. Kidogo kidogo tutafika mbali.
Haya, kwa umri wako na jinsi umri wake jinsi ulivyo, ukija kusikia mjomba amepata mpenzi wa rika lake, itakuwaje kwa upande wako?
Yaani cha kwanza nitastaajabu. Tena nitastaajabu sana. Afu pia sitakuwa na haraka kwenda kumuuliza yule mwanamke, mimi nitadili na wangu. Nijue vipi kimemsibu nini. Atakaponijibu ndo nitajua mimi cha kufanya.
Oh. Chiku,
Naam.
utamsaliti shangazi yako kwa tukio mliotengeneza, usaliti mliomfanyia mjomba wako na yeye usaliti aliyomfanyia mume wake, ipo siku utamchiti?
Hapo sina jibu kwa sababu huko mbele anajua ni Mungu tu. Mimi siwezi kudanganya yani. Sijui huko mbeleni huko. Kikubwa tuombe tu Mungu atusimamie kwenye mahusiano yetu. Fresh.
Haya bwana, kwa kitendo ambacho umekifanyika, umepigwa, umefanyaje? Ushaenda, umefikiria kwenda polisi labda kuweka usalama wako?
Hapana, sijaenda polisi kwa sababu ile ni haki yake. Kunipiga ni haki yake. Kwa sababu huyu ni mke wake. Mke wake wa ndoa.
Kwa hiyo una akili kabisa wewe ndio umekosea. Ana haki kukufanya chochote kile, hata kukufunga.
Ana haki, siwezi kupingana na ukweli. Japokuwa chanzo ni kama nilivyokuambia.
Okay. Haya bwana, mapenzi yana siri kubwa sana, mapenzi yana mambo mengi ambayo yanafanyika, watu mpaka wanajiua, mpaka watu wanaua kutokana na mapenzi. Mapenzi yana mambo mengi sana. Yamebeba ushetani mwingi sana. Shangazi, haya maswala yafike wakati yaishe, na kulimaliza wewe ndo wa kulimaliza huo hili swala. Wewe ndo una uwezo, kwa sababu wewe ndo una control kitu chochote hapo kwa jinsi tunavyoona. Unamcontrol mume wako, unamcontrol mjomba. Wewe ndo una uwezo kulimaliza hili swala.
Ni sawa, ni kweli, lakini kwa mimi ninaona mimi na huyo mwanaume huyo, kila mtu tu awe na hamsini zake. Tuchenchiane chenchi zetu, mimi na zangu yeye na zake. Basi tu sina kingine mimi cha kusema.
Unataka akupe mali yoyote ambayo mmechuma kwa pamoja?
Yaani kwa upande wa mali sina udhaifu kama wanawake wengine. Yaani mimi sijaekeza kwake, yani kusema kwamba nimenunua sijui kabati, sijui nini. Hivyo vyombo vya plastiki, udongo, kawaida tu namwachia, lakini sina shida kitu chochote kwake. Zaidi ya mchezo wangu kikoba nilikuwa nacheza nikipata hela yangu, hapa naificha kibindoni. Sasa mimi sina chochote kwake nachokihitaji.
Chiku, kwa mfano wewe sasa hivi ndio mwanamume wake unaonekana sasa, unamcontrol pia shangazi. Upo tayari labda kumshauri kwamba achukue mali yoyote pale nyumbani, wewe ambao unaitamani pale kwa mjomba wako?
Mimi achukue maokoto tu. Kwa hiyo aje tutengeneze maisha huko sisi wenyewe. Yeah.
Achukue pesa.
Achukue pesa tu aje tutengeneze maisha huko. Ndio, kwa sababu mimi amenidanganya, atanitafutia kazi, mwisho wa siku ndio hivyo mimi nimekaa hadi mwisho wa siku najikuta nimeingia kwenye hatua hii. Yeye ndo sababu. Sawa nimekosea, lakini yeye ndo sababu, yeye ndo sababu. Mungu nitafutia kazi, kwani yote ingetokea? Sasa mimi ningekuwa na maisha yangu nimetulia kwangu. Lakini unanidanganya, unanitoa kijijini. Ungeniacha basi nikae kule kule kijijini kuliko kunileta mjini huku kutokulipa kazi. Furaha yake niwe nakula kwake, nalala kwake. Mambo gani hayo?
Kweli.
Hivyo.
Haya bwana, basi tutajua jinsi gani tutamwendelezo, mtatupa mawasiliano kitachotokea. Sisi bwana tutaenda kuweka hivi vitu tujue watu watatoa ushauri gani huko jamii pia kiujumla kutokana na hili tukio, sababu ni kitu cha ajabu. Na pia tunaomba tu kisitokee kitu cha ajabu chochote. Tutaacha mawasiliano yetu kama kawaida, mtatutafuta, mtatuambia kinachoendelea. Na pia mjomba Mjomba tutawasiliana naye tujue ana maoni gani kuhusiana na hiki kitu bado ambacho kinaendelea, kwa sababu nyewe mpo kwenye msimamo ule ule. Shangazi mtu hapa yupo kwenye msimamo ule ule kwamba hataki kuendelea na chochote kuhusiana na kilichotokea.
Hapa tayari.